WaksTikiTaka na ShattaBway na QT.
Ndani ya WaksTikiTaka on Radio Citizen Radio number 1, the official youth voice ya ShattaBway alongside
Cutie the girl child representative.
Deejay Rambo.
Yeah, man.
Tukiwapeleka na rada sasa ya Lucky Dube.
Yes, I.
Tunaanza hivi, okay?
Hiyo mziki no.
First of all, hiyo mziki Lucky Dube anaambia madhake, mazee mimi nikigrow nilikuwa naona vitu unapitia na umse unamuita bwana yako.
Noma. Yes, I. Yes, I.
It's only that mimi sikuwa na uwezo wa kukuambia juu maybe ungenivuruga, sikuwa na right ya kuexplain ya umse ako chini.
We. Eh.
This man is dead alive. Yuko tu anajitaka bwana wako, lakini hatusaidiangi. Ni wewe unajipiga shughuli daily, watu mtaani ukucheka madhe, watu walikuwa wanasema, lakini saa hii ni wewe una laugh the best kwa sababu kijana wako ali make it.
Ali make it. Yeah, man.
Watu mtaani walikuwa wanakuongeleaga mbaya sana, huyu alishikana na nani huyu? Lakini sasa kijana ame make it, I'm making you proud mama, si ndio?
Yeah, man.
Hiyo ngoma ya Lucky Dube itakuwa Hold On, that is what it means.
Yes, I.
Lakini sasa tuanzie kwa birth ya Lucky Dube, ndio tukuje
Yeah, man, tuanzie kwa birth ya Lucky Dube mazee, alizaliwa 3rd August 1964. Alafu mapero wake huyo sasa mwenye mesikia Shatta akisema ako budake juu mapero wake waliseparate by the way kwanza before azaliwe. And his mom named him Lucky because alikuwa na ngori. Unajua hizi vitu tunasikia gadi saa hizi zina happen eh. Madem hizo shida za pregnancies and nini. So madhake alikuwa ame lose pregnancies mob. So by the time alimpata akamuita Lucky because your time as that was, yani he was a miracle for his mother. And then sasa mother yake akaondokea akaenda kutafuta job na alikuwa anaishi na shosho yake. Shosho yake alikuwa anaitwa Sarah. So it means for him alikuwa, he used to describe his grandmother as his greatest love. Unasikiaga vile wanaume wana describe mother yao, yani my first love, my greatest love, hata before wife hapo sasa. So for Lucky Dube ni grandmother yake anaitwa Sarah, yeye ndo alimlea akakuwa hapo. So and one thing about Lucky Dube you need to know, he was a gardener. Msifikiriage ati wase wanaanziaga tu ati wapi ama wapi. Pia yeye alistruggle, he was a gardener and then aka realize by the I'm not earning enough money to feed my family, akasema acha nianze kwa tent school. Na akiwa hiyo chuo ndo alipata hiyo kwaya venye tumesema hakuanzaga na reggae. Alikuwa sasa anaimba wimbo zingine, ndio sasa akiwa chuo akadiscover sasa the Rastafari movement and the rest is history. Twende kazi, Shatta.
More lifting. Oh ya, kabla sijaenda ngoja nikupige tackle.
Yeah.
Unasema ati vijana wanasemanga my mother is my first love.
Yes, my greatest.
Kwa nini basi mkikuja kwa system, mkiingia kwa line zetu, mnaanza kutuvuruga, you start calling us mama's child, mama's boy?
Eh. Because sometimes you let your mother make all the decisions for you.
But, well, she made the decision to have me, so
You let your mother, you make your mother. Yani mimi tumeoana na wewe Shatta, alafu mokoro hata yeye ndo ana decide color ya curtains za nyumba, yeye ndo ana decide nyumba yetu itakuwaje, watu wetu wataitwaje.
Yeye ndo alidecide color ya napkin ya kwanza alinifunga.
Brother, brother.
So huyo ni nani kuja kuniambia kuhusu curtain?
Ooh, sawa basi.
If my mother decides I should have yellow curtains, I will have yellow.
Ooh,
Na ule anasikia uchungu asikie, aende huko kwake atengeneze zake.
Bombo clat. Bombo clat. Mommy's boys, bombo clat.
Anyway. Talking of Lucky Dube, tukiendelea sasa vile Sister Cute amewafikishia.
Yes, I.
Vile umewambia walikuwa gardener. In fact the right word, Lucky Dube was a slave.
Yes.
Unaona? Okay, watu wanaita gardener, lakini hiyo time watu walikuwa under colonialism.
Acha tuite tu gardener. Yes.
Si ndio? In the apartheid regime, he was a slave.
Slave. Yeah, man.
Na ujue ilikuwa bad to an extent, au walami wenye wamemchora job hawangemuita Lucky jina ya Kilami ama Philip, hawangemuita jina ya Kilami.
Westmake.
So walikuwa wanashangaaje slave kuna jina ya kizungu aje? So walikuwa wanamuita Fanyana. Ndio wasimuite jina ya kizungu, they can't have a slave with an English name. Una get?
Yeah, man.
So walikuwa wanamuita Fanyana. Kwa kipiga story hiyo maisha yake ya slavery akiwa gardener kwa hiyo hao, anasemanga kuna siku hao wasee walimuita kwa nyumba, walikuwa wamevisitiwa na mabeste zao. So wakamuita kwa hao, akafikiria ndo wadosi waniite kwa nyumba, if the master is calling me in the house, what have I done?
There's good things, good things.
Nimefanya nini hao wananiita? Akaenda kwa hiyo nyumba, kufika akapata kitoi, toi kubwa imetengenezwa iko hapo. So hao maneighbor wenye wamevisit master wake wambaia mtoi wao toy. Si ndio?
Yes, sir.
Wakamwambia shika hii waya na hii waya. Si akashikilia hizo waya. My friend wakai switch on. Alipigwa shock ya nare.
Mtoto wenyewe.
Yaani walimpiga shock proper. Yaani wamebuy, imagine wamebuy toy, hawajui voltage ya hii toy.
Wana test na yeye yani. Mungu wangu.
The best way kupima ndio isiumize mtoi wao, wametumia Lucky Dube.
Ni slave. Yeah, man.
Wamempiga shock.
Yani ni slave anafanyiwa. Yani wewe ni kama toy. You're a toy yourself.
Yeah, man. Yes.
Unaenda upigwe mashock ndio watoi wao wasiguzwe.
Waone, watoto wao wasiumie.
Yani
Wakaona okay, ina shida. Lucky Dube Mungu akasaidia hakudedi. Sawa sawa. Bado akiwa tu mboka yake, siku moja akitoka hiyo kazi yake slavery, akienda home akameet wase wawili whites, vijana wawili whites, walikuwa na dogi mbili.
yeah, man.
Wanabishana dogi ya nani iko na mbio. Unaona? Wakajua wewe, wakamuita, oya, kuja hapa. Si akaenda. Kufika pale yuko wakamwachilia zile dogi.
Si ni atoke mbio.
Yes, I.
So ile dogi inamfikia kwanza ndio iko na mbio kuliko hiyo ingine. Hiyo ndio maisha Lucky Dube alikuwa anapitia. Then akadecide vile kitu amemwambia, ah, mimi acha niende tu system. Yule Lucky Dube alienda shule akiwa mtu mzima kusoma.
Yes, I.
Sasa huko kwenye hiyo shule, gita ya kwanza Lucky Dube alikuwa anapiga aliiba. Kwa haya, kuna DJ alikuwa anapiga gitaa huko hivyo chuo. Ah, Lucky Dube akaenda kaiba. Nikajua mimi ndajifundisha kupiga gitaa na hii. Alafu sasa walikuwa wanaimbaga muziki tofauti. Kwanza walikuwa na band inajiita Super Soul.
Yeah, man.
Unaona? Alafu walikuwa wanaimba muziki ilikuwa inaitwa Mbaqanga.
True that.
Si ndio? Before imbe reggae. Now this is the interesting part of activism inaanzia hapa. Lucky Dube akiperform hiyo time yote, si ndio? Wakienda stage kuperform, alikuwa akifika katikati anaanza kuimba muziki ya Jimmy Cliff na Peter McIntosh aka Peter Tosh.
Yeah, man.
Sawa sawa. Ambapo leo ni birthday ya Peter Tosh by the way, Kayudano.
Yes, I. My legends, leo leo my legends, yo.
Si ndio? Sasa Lucky Dube after amejoin the Rastafarian culture, si ndio? Akaanza kucheza muziki ya Peter Tosh sana. Na muziki ya Peter Tosh mostly ilikuwa activism. So Lucky Dube anasemaga alikuwa na feel zile vitu zina happen South Africa, ile operation ina happen ya blacks, hiyo muziki ya Peter Tosh, muziki kwa reggae ilikuwa ina address. Unaelewa?
Yes, I.
So akipiga muziki yao ana perform reggae. Akaona baadhi ya watu wanabambika na reggae. So akapanda stage siku moja, akadecide vile watu wanabambika na reggae hivi hata mimi nitawapigia album. Akaenda akapiga album ya kwanza ya reggae, album yake ya kwanza kabisa ya reggae ilikuwa inaitwa Rasta Never Die. Unasikia Rasta Never Die?
Rasta never die, yo.
Ndio hiyo sasa. Kuitoa tu hivi gava ikaiban. Reggae music is rebel music, is revolution music. We don't want this thing here. The government banned the album in 1994.
Yes, I.
Si ndio? After tu ameitoa tu hivi na pia album yenyewe pia haikuwa successful sana. But he didn't give up. Akaendelea akaanza kuimba kuhusu oppression ile inafanyika South Africa through reggae music. Juu ichezwe kwa radio, muziki kibaniwa inamaanisha haiwezi chezwa kwa radio. Una get? So yeye kitu anafanya ni anapiga album na anaiperform live kwa stage. So si crowd zinakaa kusikiliza. 1985 86 akapiga album nyingine kuitwa Think About the Children. Sasa hiyo ndo album ili hit, ikauza over 1 million copies. Una get? Sasa hiyo ndo album ilimintroduce kwa dunia kama reggae artist. Inaitwa Think About the Children. Alafu kuna time kina Nelson Mandela the Rivonia trial kamefungagwa nini, akakuja akawapigia ile ngoma House of Exile.
Yes, I.
Una get? Watu wakaona nyuma msee ni serious and he's teaching about revolution.
I'm serious, man.
Juu nilisema the first song yenye iliyochezwa South Africa inataja apartheid ilikuwa ya Lucky Dube.
Yeah, man.
Si ndio? Ya kwa naambiaga wasee, nyinyi kila mtu kwa dunia anakataa apartheid. Nyinyi mbona nyinyi pekee ndio mnaitaka? Unaelewa? It was the first song that was played na haikubaniwa.
Yes, I.
Si sawa sawa? Now Lucky Dube kama kuna kitu alifanya, alitumia talent yake kupush for justice ya watu South Africa. Sawa sawa. Mtu mwingine pia tuta mix na yeye ni Peter Tosh tukimuok.
Yeah, in the next icon.
Vile pia alitumia talent yake kuongelea oppression yenye watu wajao wanapitia.
Yeah, wanapitia through his